Upo katika vijiwe tu, hivyo vijiwe vyenyewe huna mambo unayofanya yatakayokusaidia kwa ajili ya akhera yako, huna mambo unayofanya yatakayokuja kusaidia kwa ajili ya dunia yako. Unafanya nini sasa? Duniani ni mambo mawili tu, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wewe huna dunia, huna akhera. Who are you? Kwanza kabisa tunawakaribisha katika kipindi chetu ambacho kitakachukua kinarushwa katika TV yetu pendwa, channel yetu pendwa BaniiSa'DI TV, na pia niwakaribishe katika kipindi chetu cha Vijana na Maisha. Na mada ya leo katika channel yetu hii ya BaniiSa'DI kwenye Vijana na Maisha itakuwa na anwani kama ifuatavyo: Vijana na MwelekeoWaMaisha. Vijana na MwelekeoWaMaisha. Kwenye mada hii tutaangalia kabla ya yote, kijana ni nani? Kijana ni yule ambaye amefikisha umri wa baleghe na wengine wakaenda mpaka miaka 35 na 9 mpaka 40. Huyo ndio kijana kwa ufupi, japokuwa kuna aina za ujana, hatua za ujana, leo hatutazungumzia huko. Lakini la pili, mwelekeo wa kijana. Kimsingi ujana ni kipindi cha mpito chenye nguvu kwa kijana, lakini si nguvu tu bali ni akili, lakini pia ni kipindi ambacho cha fursa nyingi ambazo kijana huwa anazipata. Si fursa tu, lakini pia vile vile ni kipindi ambacho kusema kweli kinakuwa na nguvu kwake. Lakini pia ndio kipindi hicho cha ujana kunakuwa na changamoto za hapa na pale na vishawishi vingi. Mwelekeo wa kijana anaochagua hivi sasa hivi ndiyo future yake ya akhera na dunia yake anaitengeneza. Nini maana yake? Maana yake kijana bora ni yule ambaye anatengeneza mustakbal wa maisha yake baadaye, awe vipi, afanye vipi, ajiandae vipi ili kuweza kumudu maisha yake ya duniani, lakini pia apate faida na maisha yake ya akhera. Dini ya Kiislamu haikuiacha kada hii ama kipindi hiki cha mwanadamu cha mpito wa ujana, haukuiacha dini, haikuiacha hivi hivi, bali Uislamu umeelezea hichi kipindi cha vijana. Ndani ya Qur'an tukufu, Qur'an imetupigia mfano sisi wa vijana mbalimbali. Kuna Qur'an tukufu imetupigia sisi mfano wa vijana mbalimbali, mfano wale vijana Ashabul Kahfi kama ilivyokuja katika surati Al-Kahfi. Kule kuna vijana kule pamoja na ujana wao, lakini walikuwa wameshikamana na imani thabiti, imani ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vijana wale wa Ashabul Kahfi walikuwa na imani, na sisi kama vijana sasa tunatakiwa tufate maelekezo ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia, nahnu naqussu alayka, sisi tunakusimulia Muhammad, nabaahum, habari za hao vijana, nabaahum tena bilhaqi, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaqi, sisi tunakusimulia wewe habari zao hao vijana wa pangoni, habari zao za haki. Kivipi? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika ya hao ni vijana. Innahum fityatun, hao ni vijana, amanu birabbihim, walomwamini Mola wao, wazidnahum huda, tukawazidishia mwongozo, tukazidishia uongofu, kama ilivyokuja katika Suratul Kahfi kwenye aya ya 13. Kwa vijana wa kisasa watakiwa wafate nyenzo za vijana wenzao ambao wamepita. Lakini pia Qur'ani haijaacha kutuonesha na kutuelekeza mfano wa vijana ambao walikuwepo madhubuti katika kupambania haki, katika kusimamia tauhidi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano tusiende mbali, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, kama mnavyojua, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam amezalika katika familia ambayo ya kutokumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wake wanaabudia masanamu kiasi kwamba kwenye majumba yao ya ibada kuna masanamu kem kem, kuna masanamu mengi mengi. Lakini Nabii Allah Ibrahim akiwa anatafuta kujua Mola wa haki, aliangalia kweli haya masanamu kweli kimsingi anafaa kuabudiwa.
Aliangalia kitu gani basi yenye nguvu? Akaangalia jua, akaangalia mwezi, akaangalia vyote, akavikuta vinashindwa na kitu kingine. Akataka kujua nani Mola wa haki, Mola wa kweli. Hatimaye Nabii Allah Ibrahim akaamua kuwa challenge watu wake, akaingia kwenye nyumba ile ambayo ndani kwake kuna masanamu, akayavunja vunja. Kisha Nabii Allah Ibrahim akachukua shoka lile akaliweka kwenye shingo ya sanamu kubwa. Ilhali wenyewe wameondoka katika siku ya sikukuu, wameenda kula sikukuu. Waliporudi wale wazee wakakuta kwamba masanamu yale yamevunjwa vunjwa na shoka kubwa limetungikwa kwenye sanamu kubwa. Walipotoka nje kuuliza, akasema nani alifanya hivi kwa miungu yetu? Sauti zikawajibu watu waliokuwepo kwenye tukio lile, akasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana fulani hapa anaitwa Ibrahim, ndiye akisema kwamba mkiondoka nitavunja vunja masanamu. Wale watu wakasema atuni ala ili nasi, mleteni huyo Ibrahim kwenye macho ya watu. Ibrahimu akaletwa kwenye macho ya watu, akamuuliza anta faalta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio uliofanya kitendo cha kuvunja vunja masanamu kwenye miungu yetu? Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam akaambia bal faalahu kabiruhum hadha, bali amefanya hivyo mkubwa wao huyu ambaye kashika shoka, huyu ndio muulizeni. Wale watu wakashangaa, akaambia Ibrahim, wewe unajua kwamba masanamu yazungumzi wala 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 wala, iweje leo sasa wewe utuambie sisi tuliuliza ili sanamu? Nabii Allah Ibrahim akashinda akaoja, sasa kama sanamu haliwezi kujikinga lenyewe, sanamu halizungumzi, halina manufaa, halina madhara, inakuwaje nyinyi mfanye kuwa Mungu? Kwa utakuta hapa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam anapambana katika kuhakikisha kwamba tauhidi na Mungu wa kuabudiwa awe mmoja peke yake. Hii ni baadhi tu ya mifano ya vijana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Lakini miongoni mwa sifa pia za vijana si tu kwamba wawe na imani thabiti, lakini kijana atakiwa awe mwaminifu. Awe mwaminifu. Tunajifunza wapi katika sifa ambazo kijana atakiwa awe mwaminifu? Katika kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salatu wassalam, kama kisa mnavyojua kisa chake kirefu, lakini sehemu tu anakimbia akafika katika mji wa Madiana. Akaenda ile sehemu akakuta watu wako katika kisima pale wanasomba somba maji, wanachota maji wana kwa ajili ya wanyama wao. Aliwakuta wanawake wawili wamejitenga hapo pale wanasubiria kwa foleni. Akauliza, nyinyi mna nini mpaka mmekaa hapo wenzenu wanachota maji? Wale wakasema, sisi bana tuko hapa, hatuwezi kuchota mpaka wamalize hao wenzetu. Kwa bahati nzuri pale pembezoni kulikuwa na kisima ambacho cha muda mrefu. Nabii Allah Musa alayhi salam akaenda akanyanyua lile funiko. Kama mnavyojua Nabii Allah Musa alikuwa miraba minne, mwenye nguvu. Akanyanyua kile, akanunua lile funiko akaweka pembezoni, akawaita wale mabanati watoto wa kike, kaambia achoteni hapa. Wale wakachota maji yale, wakamwagilia wanyama wao, wakanyesheza wanyama wao, wakarudi mapema nyumbani kwao. Waliporudi mapema, mzee Shuaib alayhi salatu wasallam akashangaa, mbona leo mmerudi mapema tofauti na siku zingine? Kaambia kuna mtu kule bwana amekuja, kafungua lile kifuniko la kisima, tumechota maji, tumerudi mapema. Mzee Shuaib alayhi salatu wasallam anamtuma mmoja katika wale watu wake wa kike, hebu nendeni mkamuite huyo mtu. Wanakuja na mkuta Musa alayhi salatu wasallam amekaa chini ya mti pale, amechoka kabisa, ana ile walile kapumzika. Binti yule anamwamsha Musa alayhi salatu wasallam, ambia baba anakuita. Uaminifu wa Musa alayhi salatu wassalam, akafatana na yule binti. Musa alayhi salatu wasallam alikuwa ametangulia mbele na yule binti alikuwa yuko nyuma. Anamuelekeza Nabii Allah Musa yule binti kwa ishara, pita huku, pita huku. Sometime maeneo mengine anachukua jaba kama kimti au kijiwe, anarusha ili kumuelekeza kwamba njia huku. Musa alayhi salatu wasalam amefanya uaminifu kwa yule kijana kiasi kwamba kwa uaminifu wake Musa alipokwenda kwa mzee Shuaib alayhi salatu wasalam, nini alisema Nabii Allah Shuaib kumwambia Musa? Inni uridu an unkihaka ihda bunatayya hataini ala ila akhiri aya. Mimi nataka nikuozeshe moja katika mabinti zangu hawa kwa sharti kwamba nikuajiri ufanye kazi hapa katika kipindi fulani Miaka 8, ukikamilisha miaka 10 ahlan wasala, lakini mimi nataka nikuozeshe moja katika mabinti zangu. Kwa nini Nabii Allah Shuaib alifikia hatua hiyo? Alifikia hatua hiyo kutokana na uaminifu wa nani? Wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, kama kisa kilivyokuja ndani ya Sura Qasas kwenye aya 26 na aya nyinginezo pale. Kwa fupi kwamba Uislamu haukuacha sekta hii ya vijana kuizungumzia kwa namna moja au nyingine, na ndio maana ukiangalia katika hadithi nyingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa anailea na kuelekeza na kuwapa miongozo kada hii ya vijana. Inapotaka kufanya mambo iwe na future mzuri, lazima itumie nafasi ya ujana. Lazima vijana watumie kipindi hiki kwa ajili ya future yao baadaye, kwa sababu future yao baadaye mbele ya Allah tabaraka wa taala watauliza. Ndio maana ile hadithi maarufu ile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuambia, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia fursa kufanya mambo matano kabla hajakufika mambo matano. Hadithi ikaja kusema shababuka kabla haramika, tumia ujana wako kabla ya uzee wako, wasihatuka kabla sakamika, na afya yako tumia kabla ya ugonjwa wako, wa ghinaka kabla fakrika, tumia kipato chako, tumia utajiri wako kabla hujakuwa fakiri, lakini faraghaka kabla shughulika, lakini tumia pia vile vile ile faragha yako, muda wako wa faragha kabla kuwa umeshughulishwa na majambo. Lakini pia hayataka kabla mautika, tumia vyema uhai wako, afya yako njema kabla ya kufa. Kutakuta hadithi kama hizi ambazo zinawahimiza vijana katika kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri fursa ya ujana. Mtaka kijana na kimtajia sifa njema za vijana kwamba ipo siku mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuja kufaidika na ujana. Miongoni watakaokuja kufaidika na vijana ni kijana ambaye nasha fi ibadati la, ameleleka na kukua katika kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki cha Vijana na Maisha, kwamba vijana tunatakiwa tuwe na future ya mustakbal ya wa maisha yetu. Kuna kipindi hiki ambacho sasa tunakisema kuna changamoto ambazo vijana wanazo. Miongoni mwa changamoto hizo ni hizi zifuatazo, kwamba vijana kutokuwa na plani, kutokuwa na mpango kazi, kutokuwa na future. Naona bwana. Lakini pia kwenye hili kuna vijana tupo tupo tu. Yaani haangalii, yani haangalii, yani hawi na mustakbali wake, kutokuwa na mpango. Na anasema wataalamu wa kimalezi kwamba ukishindwa kupanga unapanga kushindwa, ukishindwa kupanga unapanga kushindwa. Kivipi unapanga kushindwa? Mfano tu mdogo, nichukulie mimi vijana wa kike mathalan au vijana wa kiume mathalan, haangalii future yake, haangalii zile nguvu zake anazitumia kwenye maeneo gani. Mfano, unapokuwa kijana, fanya jitahidi kuwa unafanya juhudi ambazo zitakusaidia wewe kwenye kipindi hiki, lakini hata pale utakapofikia kwenye umri wa utu uzima uwe unatumia kile ambacho umekifanya ukiwa kijana. Mfano, kwa sasa hivi kwa mujibu wa taarifa za kiserikali kwenye mambo yani mishahara ya ile ya vijana katika kufanya kazi, mishahara kwa ujumla kwenye kima cha chini kwa siku, na ijapokuwa inategemea kada ya kazi unafanya kazi kwenye maeneo gani, ni kuanzia 3,000 kwa wale ambao wanafanya kazi za ndani za kawaida, lakini mpaka 6,000 7,000 kwenda mbele. Sasa imagine kila siku wewe unafanya kazi ya kupata shilingi 6,000 au 7,000. Kwenye siku za kazi za mwezi mzima ni siku 22 mathalan. Sasa 6,000 ukipiga mara 22, hicho kipato chako utakachokuwa unakipata hicho unatakiwa ukitumie vyema. Ukitumie vyema hicho kipato utakachokipata. Maana yake nini? Ikiwa wewe kipato chako, mshahara wako kwa mwezi 6,000 mara siku 20, ukaitumia ovyo ovyo, maana yake itafikia hatua mwisho wa mwaka huna kitu. Yaani pangilia mpangilio wako vizuri kwenye hicho huo mshahara wako mdogo, kula kidogo kwa kujibanabana ili uwe na malengo. Kutokuwa na malengo kumewafanya vijana wengi wameshindwa kuhudumia familia zao, wameshindwa kuwa na kipato cha kuangalia afya zao sometime. Sasa kama kijana unatakiwa uwe na malengo.
Na malengo ndio kitu cha msingi. Unaangalia malengo yako ya kiafya, malengo yako kuoa, kuolewa. Kuna watu leo wamezalisha wakawakimbia mabinti, na kuna mabinti wamezalishwa wamekimbiwa. Kwa yeye tu kushawishiwa tuna na vijana hawa. Sasa lingine katika hatua kama hii ya vijana, ushawishi mbaya. Sio kila aina ya ushawishi kwamba nani haufai, lakini ushawishi mbaya. Ushawishi mbaya ni yule anakuja kijana na kushawishi kufanya uzinifu, hatimaye unapata ujauzito, hatimaye unapata ujauzito unazaa mtu ambaye hawezi kukuoa, hamwezi mkakaa pamoja mkaangalia familia mkalea watoto. Akikuzalisha yeye kaondoka zake, unabaki peke yako binti, unahangaika ukiwa huwezi kumhudumia mtoto huyo, huwezi kumhudumia kiafya, huwezi kumhudumia kimavazi, huwezi kumhudumia kimasomo. All of the all, kwamba nini? Kutokana wewe hukuwa na mpango mzuri wa maisha yako, hukuwa unajua thamani ya mwili wako. Ungejua thamani ya mwili wako, usingekubali vishawishi kutoka kwa kijana yoyote yule. Leo pia tunao vijana wa kiume wamekimbia mji, wamekimbia nchi. Kwa nini wamekimbia mji, wamekimbia nchi? Kutokana na ushawishi, mathalan tuseme wa vijana wa kike, wakawashawishi, wakafanya zinaa, wakapata ujauzito. Walipopata ujauzito, huyu kijana hajajipanga maskini ya kuoa kwa kipindi hicho. Anachofanya kufanyaje? Anakimbia nchi, anakimbia mji. Sasa tujitahidi tuhakikishe kwamba tunajiepusha na ushawishi mbaya wa vijana wetu. Lakini kuna kitu kingine ambacho ndio sosi cha matatizo hasa katika kipindi hiki cha 2026, hii karne ya 20, tatizo la mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii nayo ina matatizo yake endapo kama haitatumika vyema. Tukiwa kama vijana wale wa Nabii Allahi Musa, tukiwa vijana wa Nabii Allahi Ibrahim, tukiwa vijana wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hatutafanya mambo ovyo ovyo. Tutajipanga vizuri. Hatutokubali kuharibiwa na hii mitandao ya ovyo ovyo. Kwenye mitandao kule kuna kheri zake, lakini kwenye mitandao pia kuna shari zake. Sasa kama wewe hujasomea, hujui taratibu za mitandao, of course unaweza ukabeba. Niseme ama nitoe mfano hapa kitu kidogo. Moyo wa mwanadamu umekuwa kama sponge. Umekuwa kama sponge. Mwanadamu ana kitu tunasema ana input na output. Ana kitu anachokiingiza na ana kitu anachokitoa. Jicho likiona litamuona mwanamke umempenda. Ukishampenda moyo utakwambia huyu anafaa. Jicho ndio limeona, lakini moyo unasema umempenda. Unapompenda akili inakwambia sasa nampataje? Unaanza kumsalandea, kumpigia mishale, vijana nasema kulia kushoto mpaka umpate. Lakini wakati huo matamanio yanachukua mwili wako, moyo wako. Akili inashindwa na yale matamanio yako. Hatimaye wewe kijana unafata yale matamanio yako, unaenda kuingia kwenye matatizo. Sasa moyo wa mwanadamu ukiona kwenye mambo ya mitandao na matamanio, unachukua baya na zuri. Hivyo ukichukua sponge kama nilivyosema pale mwanzo, ukalitosa sponge lile kipande cha sponge kwenye nani ya maziwa, afu ukatoa, unadhani utabeba nini? Utabeba maziwa tu. Ukichukua kipande cha sponge ukaweka kwenye asali, ukivuta utafyonza nini? Sponge itafyonza nini? Itafyonza asali. Lakini pia vile vile ukichukua sponge ukienda kwenye dumu la grisi mathalan au dumu la diesel, ukifyonza sponge itafyonza nini? Itafyonza oil chafu. Sasa ni wewe ndio mwenye khiari yako, huo moyo ufyonze kwenye maziwa, ufyonze kwenye asali, au ukafyonze kwenye dumu la dizeli. Ni wewe. Tumempa kila mwanadamu miongozo miwili, imma shakiran wa imma kafura, wa hadainahu najidaini. Tumeongoza njia mbili, aidha afate kheri au afate shari. Sasa moyo wako huo Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba na kuleta duniani aliufanya ukiwa mweupe kabisa, hauna hata dosari. Ni wewe ndio ambaye unakuja kuharibu. Sasa basi jalia moyo wako ujitahidi uwe unafyonza yale mazuri. Kwa hiyo kwenye mitandao pia kuko hivyo hivyo, kuna mazuri na kuna mabaya. Basi jalia akili yako, moyo wako usiende kwenye mitandao ukachukua vile vitu vibaya vibaya.
Ukaiga mitandao mibaya, ukachukua kule vitu vibaya, hivyo vitakuharibia future yako ya hapa duniani, itakuharibia pia future yako ya akhera. Na kimsingi mitandao imekuwa kama kisu. Mtu akishanunua kisu anaweza akakitumia katika kukatia nyama, katika kheri kwa lugha nyepesi, lakini anaweza mtu mwingine kisu hicho kaenda kukitumia kiba vibaya, kaenda kumchoma mtu, Allah tuhifadhi. Sasa na wewe pia vile vile unapoingia katika mitandao unatakiwa uwe na elimu ya mitandao. Unakwenda kwenye mitandao unaenda kufuata nini? Unaenda kuchukua nini? Ukenda kuchukua kheri, alhamdulillah, lakini ukenda kuchukua shari, jiandae kwenda kuulizwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hata nyanyua mtu siku ya kiyama unyayo wake mbele ya Mola wake, hata yusala an arba'in. Riwaya nyingine imekuja hata yusala an khamsin, mpaka aulizwe kutokana na mambo manne. Hata ulizwe umri wake, ujana wake, elimu yake, mali yake, hivyo alichakaza vipi, alitumia vipi mali zake. Sasa kuwa mwangalifu wakati unapoingia kwenye mitandao, jitahidi kutafuta vile ambavyo vyenye kheri na wewe kwa ficha yako ya sasa, lakini pia vyenye kheri na wewe kwa ficha yako ya akhera. Na huyu ndo kijana. Kijana mwenye akili ni yule ambaye anafanya yatakayokuja kumnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nichukue fursa hii pia vile vile kuwakumbusha vijana, lazima tuwe na elimu ya dini. Lazima tusome elimu ya dini pamoja na elimu zingine tulizonazo, lakini tupate elimu ya dini ya kumjua Muumba na kujua kwa nini tumeletwa hapa. Ndio maana ahlul ilmi na wanachuoni wakubwa kabisa wamekuwa wakiwaelezea vijana wakasema, mfano wa Imam Shafi rahmatullah alayhi ana maneno yake anasema, waman fatahu ta'limu waqta shababihi, na mtu ambaye imempita yeye kusoma, imempita elimu wakati wa ujana wake, fakabbir alayhi arbaa liwafatihi, msomee takbira nne atakapofariki. Maana yake nini? Huyo ni kijana maiti kabisa yani. Kwa hiyo kimsingi natakiwa tuwe na tusome dini. Wa dhata alfata wallahi bil ilmi watuqa, kijana kusema kweli alikamilika ujana wake anakuwa na elimu, lakini pia anakuwa na ucha Mungu. Waman yuta ilma faqad utiya khairan kathira, waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hekima amepewa kheri nyingi. Kwa hiyo basi, idha lam yakuna la itibara lidhatihi, haya ni maneno ya Imamu Shafi rahmatullahi alayhi akiwataka vijana wasome kumjua Muumba, wamsome kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno mengine wanachuoni wamekuja kusema, inni la abghadhu rajula an arahu farigha la fi amri dunyahu wala fi amri akhiratihi. Wanasema kwamba inni, haki yangu mimi, la abghadhu rajula, wanambughudhi mtu ambaye an arahu farighan, namuona anao muda wa faragha, lakini muda wake hautumii, la fi amri duniyahu, si katika mambo yanayofaa katika dunia yake, wala fi amri akhirati, wala simuona akishughulika akiutumia muda wake katika mambo yanayomfaa katika akhira yake. Wewe tangu asubuhi umeamka upo katika vijiwe tu, hivyo vijiwe vyenyewe huna mambo unayofanya yatakayokusaidia kwa ajili ya akhira yako, huna mambo unayofanya yatakayokuja kusaidia kwa ajili ya dunia yako. Unafanya nini sasa? Duniani ni mambo mawili tu, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wewe huna dunia, huna akhira. Who are you? Wewe ni nani? Kwa hiyo ala kule hali takiwa tujitahidi kusema ukweli kabisa, kutafuta elimu ya kumjua Muumba, elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala itatusaidia hapa duniani, lakini pia vile vile itatusaidia kesho akhira. Ya ibna Adama, ewe mtoto wa Adamu, tambua innama anta ayyam, wewe unaishi hapa ni masiku tu. Kullama dhahaba yaumu, kila inapomalizika na kupita siku, utambue kwamba dhahaba ba'duka, basi unakuwa imepita ile baadhi ya maisha yako. Kwa hiyo tujitahidi ala kule hali kuhangaika kutafuta elimu, kutafuta maisha, lakini tusisahau kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nafsuka, na nafsi yako ndugu yangu, illa tushghilha bilhaqi, kama hujaishughulisha hiyo nafsi yako kwenye mambo ya haki, Shaghalatka bil batili, nafsi itakushughulisha na mambo ya batili. Iko hivi, kama wewe huna kazi, umekaa kaa tu, huna kazi, huna jambo la msingi katika dunia hii. Wewe kila siku toka hapa vijiweni, kijiwe chenyewe kina kheri. Wewe mwenyewe huna mipango ya kufanya jambo la kheri, hapo ulipo watakuja watu wakuchukue kuingiza kwenye mambo ya shari. Lakini mwenyewe ukiwa na mpango wako kufanya mambo ya kheri, hakuna atakayekuja kukutoa kwenye jambo la kheri akupeleke kuna shari. Na hata ukitoka utatoka mwenyewe kwa khiari yako. Na ukiwa umeshapanga mambo yako kwamba mimi nitakuwa na taratibu zangu za maisha 1 2 3 hapa. Kwa hiyo atakayekuja ili akutoe pale kwenye jambo lako hutotoka, kwa sababu unaangalia future yako. Hutokubali aje mtu achezee muda wako. Kutokana na nini? Umeweka plani zako, umeweka mipango yako vizuri na unafanya na kisha kwa mipango yako inathibitika. Katika kipindi chetu cha vijana na maisha, vijana kusema kweli tunatakiwa tuwe na mwelekeo. Tuwe na mwelekeo ambao utatusaidia sisi na pia utakaotusaidia na vijana wetu na kizazi chetu kijacho. Hivi tukifanya kusema kweli tutafaulu. Inatawajua hayata shabi la yati bil musadafa. Mwelekeo wa kijana hauji kwa bahati mbaya. Bal ni nini? Yasnahu alazmu. Mwelekeo wa kijana unatakiwa uandaliwe na azima ya nafsi. Sio kae tu hapa mimi niwe na maisha mazuri, haiwezekani bwana. Lazima uwe na mipango, lazima uwe na asbabi. Sasa wewe huna mipango, huna asbabi, huwezi kuwa na future ya ujana wako vizuri. Kama utakavyokuwa sasa hivi ndivyo utakavyokuwa baadaye. Sasa hujachelewa mwanangu, muda ndo huu, hujachelewa kijana mwenzangu, muda ndo huu. Hakikisha kwamba unakuwa na mipango mema. Unakuwa na mipango mema na malezi yalikuwepo mazuri na kukaa na watu wema atakusaidia, sio kukaa na vikundi vibaya. Kivipi? Hadithi ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja ikituelekeza mfano wa kikazi kizuri na mfano wa kikazi kibaya, kama vile mtu aliyekaa na muuza mafuta ya kunukia. Ukikaa na muuza mafuta ya kunukia, ana moja kati ya mambo mawili: ima atakupulizia kidogo uonje na wewe, au unaweza ukavuta ile harufu yake hata pale ambapo hajataka yeye kukufanya kukupa na kupulizia kidogo. Lakini ukikaa na kikazi kibaya, kama vile ukienda kukaa kwa watu wa wedding pale wanachomea chomea pale, utapata harufu mbaya kuchomea chomea, lakini inawezekana pia vile vile zile cheche za moto zinazotoka pale katika kuchomea zikakuunguzia nguo yako. Kwa hiyo jitahidi kukaa na watu wema, jitahidi kukaa na muuza mafuta ya kunukia, usije ukakaa na mpuliza vyuma atakuja kukuharibia. Ndugu zangu, kwenye hili tunatakiwa tuwe makini sana vijana, kwa sababu tuhakikishe ujana wetu utaisha, muda wetu utaisha. Hautaisha tu ujana, hautaisha muda wetu, lakini siku ya siku mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa kila kile ambacho umefanya hapa duniani. Kwa kumalizia, niwaombe mara kwa mara katika channel yetu ya BaniiSa'DI TV tuingie, tushare, tu like, lakini pia vile vile tuweke comments zetu pale, lakini pia vile vile tujifunze mara kwa mara kupitia channel yetu hii, na hasa katika vipindi vyetu hivi vya mfululizo, kikiwepo kipindi hiki cha Vijana na Maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.